Biashara zaidi. Kila mmoja hupenda kuanza kufanya biashara, lakini kuna ya muhimu ya kufahamishana kuhusu muundo wa biashara, ikimaanisha kwamba jinsi biashara inavyotakiwa iwe, uendeshaji wake, jambo linaloweza kukuletea matokeo. Ni muundo wa biashara kibiashara zaidi.
Ni kibiashara zaidi, na hii leo tukijadili muundo wa biashara. Unafahamu muundo wa biashara ambavyo unatakiwa kuwa ama unakurupuka tu unakutana na biashara umeshaanzisha. Mimi ni Samson Charles, nipo na Sarah Ngonyani, yuko hapa. Huyu ni mtaalamu wa biashara. Karibu sana.
Asante sana Samson. Nashukuru.
Ni muundo wa biashara yani ni kitu kigumu au kirahisi?
Si kitu kigumu, lakini ni kitu ambacho watu wengi hawajakitilia maanani au inawezekana wengine hawajakijua kwa sababu biashara nyingi wanafikiri muundo wa biashara ni kuwa tu na uzalishaji na mauzo, lakini biashara yoyote ile, iwe ni kampuni ya watu wawili au kampuni kubwa ya watu 5,000, kila biashara lazima ifuate muundo wa biashara. Na
Na kwa kifupi muundo ni kwa kifupi?
ni namna ambavyo kampuni au biashara inajitengenezea thamani yenyewe kwa kutoa huduma au bidhaa kwa wateja wake.
Okay, sawa.
Okay, ndio.
Na kwa kuzungumza hivyo sasa kwenye muundo wa biashara tuingie deep kidogo. Unataka kusema nini na ndugu wananchi?
Kitu ambacho nataka kusema kwamba kuna mambo 9 ya msingi ya kuzingatia unapoanzisha biashara au unapoanzisha kampuni yoyote ile. Jambo la kwanza kabisa, fikiria thamani unayopeleka sokoni. Je, unatatua tatizo au unakidhi hitaji ambalo watu wanalihitaji? Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili, ujue wateja wako ni kina nani?
Okay.
Ni watu wa aina gani? Wanapatikana wapi? Kwa sababu haiwezekani kila mtu akawa mteja wako. Ndio ile wanasema market niche. Lazima ujue kama wateja wako ni wanawake, ni wanawake wa aina gani? Au kama ni watu wa aina gani? Kama ni makampuni, ni ya size gani, ya ukubwa gani? Okay? So ukishamfahamu mteja wako ni nani, lazima ujue sasa namna utakavyofikisha huduma au bidhaa zako kwa mteja.
Okay.
Utafikishaje? Utafikisha physically, utafikisha kupitia website au mobile apps, au utafikisha kwa kutumia kupiga simu kama wewe ni consultant, au utafikisha kutumia SMS kwa sababu sasa hivi watu wanatoa huduma kupitia SMS. Unafikishaje bidhaa au huduma yako kwa wateja wako?
Okay.
Lakini jambo la nne la msingi sana pia ni mahusiano ya kwako au ya kampuni yako na wateja wako. Kwa katika mahusiano kuna mambo makubwa matatu ya kuzingatia. Ni kwa namna gani utapata wateja? Utawapataje? Kupitia social media, kupitia word of mouth, yani mdomo kwa mdomo. Lakini ukishawapata utafanyaje ili kuwatunza wasiondoke? Hicho ni kitu cha msingi sana.
Okay.
Hapa ndio huduma kwa wateja inapoingia sasa. Okay? Lakini jambo la tatu katika hiyo sehemu ya nne ni kwamba utafanyaje sasa ili kukuza idadi ya wateja au kuwafanya wale ambao wameshakuwa wateja wako wanunue zaidi kutoka kwako. Kwa hiyo hii ni sehemu ya nne ya muundo wa biashara. Kwa hiyo katika haya mambo manne sasa yanatuleta sasa kwamba namna gani sasa utatengeneza pesa, watu walipie nini.
Okay. Okay.
Okay? Kwa hiyo tumezungumza mambo manne ambayo ya msingi.
Ambayo yana nani? Ni kila biashara inahitaji huo muundo.
Kila biashara, hata anayeuza maandazi, namaanisha awe mjasiriamali mmoja, yani fikiria biashara yako, kwa sababu anayeuza maandazi anatatua tatizo la uhitaji wa vitafunwa, si ndio?
Okay.
Lakini pia anayeuza, mwenye kampuni ya maji anatatua tatizo la uhitaji wa maji ya kunywa au maji kwa watu.
Na.
Lakini hata anayefanya anayetoa burudani, yeye anakidhi hitaji la burudani kwa watu. Kwa hiyo ni kila, iwe individual au iwe kampuni.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna yale matano mengine ambayo yamebaki tunaweza tukaflash haraka haraka kwa sababu umetoa mambo manne hapa.
Okay. Sasa hapa tumezungumza kwa upande wa mapato na namna ya kutengeneza hela, lakini kuna upande pia wa pili ambao unahusisha gharama. Sasa kwenye kuhusisha gharama, jambo la sita la kuzingatia ni rasilimali. Rasilimali gani utazihitaji? Je, rasilimali fedha, rasilimali watu, rasilimali ujuzi?
Okay.
Hilo ni jambo la sita. Lakini la saba ni wadau au washirika. Je, utahitaji mwekezaji?
Oh.
Inawezekana kuna mtu ana pesa lakini hana ujuzi ambao wewe unao, au wewe una ujuzi lakini huna pesa. Kwa hiyo angalia kama ni wasambazaji au wauzaji wa jumla wa bidhaa, ni kina nani unawahitaji.
Kwa hiyo kutoka sehemu ya 7, sehemu ya 8 sasa angalia shughuli zote zinazohusika katika uzalishaji wako wa bidhaa au utoaji wako wa huduma. Kila process, kwamba kuna kununua bidhaa, labda kuna kuichakata, yaani zile shughuli zote ainisha, hakikisha umezijua. Na jambo la 9 ambalo la mwisho sasa, kuhesabu gharama ya hizi rasilimali, gharama ya kupata wadau, gharama ya kuhakikisha hizi shughuli zinaenda kama ambavyo imepangwa. Na kwenye gharama kuna gharama zile ambazo ni za kudumu, wanasema fixed cost, na kuna zile ambazo zinabadilika. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo kila biashara inatakiwa kuangalia au kuzingatia ili kuhakikisha yana fit in kwenye muundo wa biashara.
Okay. Wa biashara. Sawa. Mtu ambaye hana muundo wa biashara anakabiliwa na nini kwenye biashara yake?
Ambaye hana,
Sometimes anauza, unajua. Mtu anauza yani, eh?
ni kweli anauza.
Ana make mafaida.
Okay, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua wanasema kuna biashara nyingi zinazoanza huwa hazimalizi miaka 5.
Yes. Kwa mfano tunakumbuka.
Wanasema zaidi ya 90% huwa hazimalizi miaka 5. Na ni kwa sababu hawazingatii muundo wa biashara.
Oh. Unakuta kulikuwa na kampuni fulani ya usafirishaji huko nyuma, sasa hivi usikii. Unakuta kulikuwa na hoteli huko nyuma, sasa hivi usikii.
Lazima kuna mahali wame relax.
Okay.
Yaani kuna mahali tu kuna hatua wameiruka kwenye muundo mzima wa biashara. Ukienda hata ukifanya utafiti, ukiwauliza kwa nini mmefunga biashara, lazima kimojawapo ya sababu itakuwa ni kosa wamelifanya katika kuhakikisha wanazingatia maeneo yote 9 ya kuhakikisha muundo wa biashara unafuatwa kama unavyotakiwa.
Wakati wa muundo wa biashara kuna namna kujaribu kuzingatia hasara.
Ndio. Ni kweli. Sasa hapo unaweza kusema unakuja, kuna kitu wanaita SWOT analysis katika biashara. Yaani unaangalia biashara yako ina nguvu sehemu gani? Je, ni kwenye brand? Kama mnavyosema kuna biashara ambazo ni super brand. Kwamba angalia ni sehemu gani ya biashara, okay, ambayo inaibeba biashara, au ni huduma bora kwa wateja, au bei zenu, au ubora wa bidhaa, okay. Lakini kuna kuangalia sasa, kuna wanasema risk analysis, unatakiwa uangalie, uanze kuangalia viashiria. Kwa sasa hapa inaingiza pia vitu vingi ambavyo kama huangalii mauzo ya kila siku yanapanda yanashuka, unaweza kujikuta siku tu account zote hazina kitu.
Okay. Yeah, mwenzangu.
Kwa sababu kuna kuingia kwa hela na kuna kutoka kwa hela. Ukitoa zaidi hela kuliko kuhakikisha hela ziingie kwenye biashara, unaelekea kufunga. Okay.
Dasara, umekuwa ukikutana na wafanyabiashara, wajasiriamali mbalimbali. Kati ya hatua ambazo umezitaja kwa kumalizia, ni hatua gani ambayo huwa wanaikosea na wawe makini kweli kweli? Yeah?
Okay. Hapa naweza kusema sehemu ya kwanza ya kuangalia thamani unayoipeleka sokoni.
Aha.
Okay? Yaani usipohakikisha unaboresha thamani kila siku ukabaki vile vile ulivyo, kuna kitu wanaita business as usual. Hakuna business as usual. Ukifanya hivyo ndo utaishia kufunga. Kwa sababu lazima uangalie soko na uhitaji wake, kwa sababu anaweza akaja mshindani huko, unajua kwenye biashara kuna ushindani.
Naam.
Anaweza akaja mshindani akaleta thamani bora kuliko ya kwako.
Yeah. Ikawa shida.
Kwa hiyo hakikisha thamani unayopeleka kwa mteja, okay? Au wengi unakuta wanajisahau kwamba mimi bidhaa yangu ni nzuri, yani hatafuti tena feedback kutoka kwa wateja kwamba wapi tuboreshe. Okay.
Asante sana mwanamke tajiri Sarah Ngonyani.
Asante sana Sam.
Sarah ni tajiri sana yule dada. Muone hivi hivi. Bwana, ndio kihivyo. Endelea kuwaza kibiashara zaidi na sisi tunakwambia kibiashara zaidi. Mimi ni Samson Charles na ni kwa nguvu za Mungu huwa tunakutana tena. Basi tukutane tena wakati ujao.